Agano la Kale walifanikiwa sana mbele za Mungu, na manabii walitabiri ukweli na watu walimheshimu sana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura 1 mstari wa 17, inasema kwamba kila zawadi timilifu na njema inatoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kila baraka, au mume mzuri au mke mzuri, iwe pesa, iwe nyumba, iwe chochote, kinatoka wapi?
Amina.
Kwa Mungu.
Amen.
Sasa kama kinatoka kwa Mungu, kama vinatoka kwa Mungu, Mungu anahitaji umheshimu, Mungu anahitaji umtii, ili zile baraka upate kuzifikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Wiki mbili ambazo zimepita nilikuambia kuhusu watu wa Agano la Kale, jinsi walivyomwakilisha, jinsi Yesu alivyowakilishwa katika Agano la Kale kupitia damu ya Yesu. Nikasema ya kwamba sisi watu wa Agano Jipya tuna neema zaidi kuliko wale wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana katika Agano la Kale alikuwa anachinjwa mwana kondoo, lakini katika Agano Jipya amechinjwa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo mara moja tu. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini wao wawe na baraka sana, sisi tusiwe na baraka sana ambao tumeishi nayo? Yesu ameishi katika dunia, amekaa, amekula, ametembea na watu. Sisi ndio tungekuwa na baraka zaidi kuliko wale wa Agano la Kale ambao alikuwa anashuka na anaondoka. Haleluya. Lakini kwa nini wao wawe na baraka sana kuliko sisi?
Amen.
Kwa nini wafanikiwe sana? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tutasomea, tunataka tusome Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 7.
Wafalme wa Pili,
Tutasoma katika vitabu viwili, tutasoma hapo na Kristo tutasoma katika Biblia ya Imani.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari,
Mstari wa kwanza hadi wa 7.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie
Ndiyo. Alimlilia sana Elisha, akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemwia amekuja ili anitwalie wanangu wawili kuwa watumwa.
wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini wewe mwanamke?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa tu ya mafuta.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje, ndiyo vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukajimiminie mafuta vyombo vyote, ndiyo ukavitenge, ndiyo.
Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe.
Akajifungia mlango yeye na wanaye,
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
wakamletea vyombo, akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta yale, kailipe deni yako, na yatakayosalia utayatumia wewe na watoto wako.
Amen.
Ndiyo neno. Amen.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatwaa wanangu wawili wawe watumwa wake.
Ndiyo.
Elisha akamuuliza, sasa nikusaidieje? Niambie kile ulicho nacho nyumbani.
Ndiyo.
Mama huyo mjane akajibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako ukaazime vyombo vitupu vingi kadiri utakavyopata. Kisha uende wewe pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta, kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumimina mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanaye mmojawapo, niletee chombo kingine. Mwanaye akamjibu, vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka.
Ndiyo.
Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hiyo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako, ndipo wewe na wanao mtaishi kwa kutumia hayo yatakayobaki.
Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mtu wa Mungu Nabii Elisha na mwanamke mjane ambaye alifiwa na mumewe, lakini mume wake, neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu sema mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Sema mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Mcha Mungu lazima aweje? Panafundisha mcha Mungu lazima aweje? Mcha Mungu, mchaji wa Mungu. Mcha Mungu ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu anayetembea katika matakwa ya Mungu, anatembea katika mapenzi ya Mungu, hajiongozi yeye, anaongozwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Lakini huyu bwana alikufa akiwa na deni. Jumatano nilikuambia hivi, sadaka yako ambayo unayoitoa hata kama ukifa bado itakuwa inanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile sadaka ya Abeli.
Amen.
Abeli alikufa, lakini bado sadaka yake bado ingali inanena, bado ingali inatajwa, bado ingali inasemwa, bado ingali inafundishwa.
Amina. Amina.
Sadaka ya Abeli, na Abeli alishakufa. Haleluya.
Amen.
Sadaka yako hata kama ukifa bado itanena, watoto wako watavuna katika kile ulichokipanda. Hata kama utakufa, lakini bado itakuwa inatembea. Mabaya yako wewe unayoyafanya, hata kama ukifa bado yatatajwa, na kuna wale watavuna yale uliyoyafanya wewe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina, amina, amina.
Huyu alikufa, lakini alikuwa mcha Mungu, na mke wake akaenda kwa Elisha akamwambia, mume wangu alikufa, alikuwa mcha Mungu na alikufa akiwa na deni. Wale watu ambao waliokuwa na mdai mume wangu wamekuja wachukue watoto wangu ili wawe watumwa. Nimekuja kwako mtumishi wa Mungu, unajua mume wangu alikuwa mcha Mungu. Haleluya.
Amen.
Ili tumwambie Mungu kwa ajili yako, tumkumbushe Mungu nini kwako? Hebu mwambie jirani yako, tutamkumbusha ni tumwambie Mungu wewe ni mcha Mungu, au wewe ni mkorofi wa Mungu, au wewe ni mkorofi mleta fujo kanisani. Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa na alijiamini, alijua kwamba anachokiongea ni kweli, na Elisha alijua ni kweli ya kwamba mumewe alikuwa mcha Mungu, pamoja amekufa, watoto wanataka kuchukuliwa. Akamwambia mwanamke, nikusaidieje? Nikusaidieje mwanamke? Nitakusaidiaje? Akamwambia, kwanza niambie una nini nyumbani kwako? Haleluya.
Amen.
Akamwambia, sina kitu isipokuwa nina chupa tu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sasa hivi naweza kuambia una nini? Apostle, sina. Mungu wako anajua. Sina chochote. Na hapo mfukoni Kuna 500,000 na hapo kwenye akaunti kuna 20,000, kuna sina chochote. Huyu mwanamke alikuwa wazi kwa Elisha, akamwambia nina chupa moja tu ya mafuta, mtu wa Mungu, sina kingine, ni chupa moja tu ya mafuta. Akamwambia nenda kwa majirani zako ukaazime vyombo, vyombo viwe vitupu. Haleluya!
Amen.
Wewe na majirani zako mko vizuri? Nikikwambia uende uazime vyombo kwa majirani, utazima vyombo? Utapewa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyo alienda kaazima vyombo, na alipoazima vyombo, Elisha alimwambia nenda ukajifungie nyumbani mwako, wewe na watoto wako, msitoke, msitoke ndani, muazime vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na ile chupa moja la mafuta. Wewe sasa hivi ukikwambia uende uombe siku mbili bila kutoka, siku ya kwanza utatii, siku ya pili utakuta Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi, si ulienda kwenye maombi sana? Unajua apostle, tumbo hili nalo matatizo, tutakula nini? Lakini huyu mwanamke alienda kujifungia na chupa moja tu ya mafuta, sawa sawa na agizo ya mtumishi wa Mungu, sawa sawa na agizo ya nabii wa Mungu aliyemwambia. Mwanamke alitii, alienda akajifungia ndani, hakuona njaa, hakuona sijui kuna nini, hakuona sijui kuna tatizo, alitii akaenda, na alipoenda akaanza kumimina yale mafuta ndani ya vile vyombo, sawa sawa kama vile mtu wa Mungu alivyomwambia. Neno la Mungu linatuambia kwamba vikajaa, na vilipokuwa vimejaa, mafuta yamejaa katika vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hapa Biblia inatuambia, lakini sidhani ya kwamba huyu mwanamke aliuza au alipika kwa haya mafuta. Neno la Mungu linatuambia alipoona haya mafuta yamejaa kwenye vyombo, alirudi kwa Elisha akamwambia, Bwana wangu, agizo ulilolifanya ulilolisema kwa ajili yangu limetimia. Haleluya.
Amen.
Elisha akamwambia, nenda ukauze sasa, ukalipe deni, na itakayobaki ule wewe na watoto wako. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Hii ni sababu moja imefanya watu wa Agano la Kale wafanikiwe sana mbele za Mungu. Maana kitu cha kwanza, wana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wana hofu ya Mungu, sio hofu ya mtu, wana hofu ya Mungu. Kitu cha pili, watu wa Agano la Kale walijua kumheshimu Mungu katika mali yao, walijua kumheshimu Mungu katika vitu vyao, walijua ya kwamba kupata kwao, walijua kwamba vitu walivyo navyo si kwa uwezo wao, si kwa akili zao, si kwa kutafuta kwao, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Walimwachia Mungu kwa sababu walijua ya kwamba kufanikiwa kwao wamefanikiwa juu ya Mungu. Mpe Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Pamoja na nabii kutabiri ya kwamba mafuta yawepo, huyu mwanamke angeuza bila kurudi kwa Elisha, asingepata mteja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta yangeozea ndani. Mafuta yangeozea ndani. Kilichokuwa kimefanyika hapa, huyu mwanamke alijua ya kwamba haya mafuta sikuyapata kwa akili zangu. Haya mafuta pamoja na chupa moja lilikuwa la kwangu, lakini imeongezeka kwa ajili ya Mungu, imeongezeka kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Acha nikarudi nimshirikishe mtu wa Mungu, nimwambie kwamba hili ndilo limefanyika. Wewe atasema neno kwa ajili ya haya mafuta, wewe atasema neno kwa ajili ya hili jambo.
Amina. Amina. Amina.
Na huyu mwanamke hivyo lilikuwa ndani ya moyo wake, hivyo imefanya watu wa Agano la Kale wafanikiwe sana mbele za Mungu, kwa sababu kila kitu walimshirikisha Mungu.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Acha nikwambie nini maana ya nabii. Nabii ni mtu ambaye anayetoa kitu kilichoko katika dhamira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Anatoa kitu kilichoko katika mawazo, katika dhamira ya Mungu, ndani ya moyo wa Mungu. Hiki nabii anakitoa, anakileta, anatabiri matukio, anatabiri vitu vilivyoko, anatabiri vitu vinavyofanyika, anatabiri vitu vinavyoendelea katika maisha yako, anavitoa katika moyo wa Mungu na kuvileta. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa sauti kubwa, sema Bwana Yesu, niko mbele yako mchana wa leo. Kila laana iliyoingia juu yangu kwa kutokutii kwangu, leo, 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 leo iondoke, iondoke. Nimetambua makosa yangu mbele yako, unihurumie Bwana, unihurumie Bwana, unihurumie, unihurumie, uniponye, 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 uniponye kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana, kila laana, kila laana ndani yangu, ndani yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, iondoke, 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 iondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu anza sema iondoke kwa jina la Yesu Kristo, iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Na watumishi mwe kwenye maombi kwa ajili yao.
Katika jina
Omba laana iondoke, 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 iondoke katika jina la Yesu. Laana yoyote iliyo kwenye maisha yako, laana ya magonjwa, laana ya kutokufa, laana ya kutokuendelea, laana ya magonjwa, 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 laana yoyote pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea.
Jina la Yesu Kristo,
Pokea.
kwa jina la Yesu Kristo, na iharibike kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Laana yoyote kwenye maisha yako, laana yoyote ya kuzimu, laana yoyote ya kichaa, laana yoyote ya ushirikina ndani ya maisha yako, laana yoyote ya magonjwa, laana yoyote ya kichaa, laana yoyote kwenye maisha yako, ondoka katika jina la Yesu Kristo, ondoka katika jina la Yesu, ondoka katika jina la Yesu. Laana yoyote ya magonjwa, laana yoyote ya magonjwa, laana yoyote ya magonjwa, laana yoyote ya magonjwa, ondoka katika jina la Yesu, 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 ondoka katika jina la Yesu. Laana inaondoka, laana inaondoka ndani yako, laana inaondoka ndani yako, laana inaondoka ndani yako, laana inaondoka ndani yako, laana inaondoka ndani yako. Toka yoyote uchafu ya magonjwa ya tumbo, ya maumivu, inalishia kusudi yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya ndoa, magonjwa ya ndoa, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya ushirikina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Rapasaka, iko ya sepeneleko, oya sakaleleka.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
Bwana akakuonekanie, Bwana akakutokea katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu
Mikono yako ikiwa juu, mikono yako ikiwa juu.
kila laana kila laana ambayo zimeingia ndani mwao nasambaratisha, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za Bwana zitembee juu yako, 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 uwepo wa Bwana utembee juu yako, uwepo wa Bwana utembee juu yako.
Nang'oa na kuharibu kila uharibifu wowote ambao umeingia ndani mwao, nang'oa na haribu, nang'oa na haribu, nang'oa na haribu, nang'oa na choma moto, nang'oa na choma moto, nang'oa na choma moto kwa jina la Yesu
Pokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sakaeleka laana yoyote, laana yoyote katika maisha yako, yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila uharibifu wowote ambao umeingia ndani yao, nang'oa na kuharibu katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Bwana Yesu. Kuanzia leo watoto wako wamesimama mbele yako Baba, katika kila laana iliyoingia Baba, kwa kujua kwa kutokujua yale walioyakosa mbele yako, adui akaingia akaleta magonjwa, akaleta ukiwa, akaleta uharibifu ndani ya maisha yao, akaleta Bwana kutokufanikiwa, kutokuendelea. Kuanzia leo wako chini ya madhabahu yako, wako chini ya madhabahu yako. Inaachilia uzima, inaachilia uzima, inaachilia uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji mahali popote. Napokuambia hautaendelea tena, hautafanikiwa tena. Kuanzia leo pokea ushindi, pokea ushindi katika jina la Yesu. Bwana akakuonekanie, Bwana akakutetee, maisha yako yakafunguliwe, maisha yako yakawe na amani katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji kwa watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Acha Mungu akubariki na laana yoyote iliyokufuata isikufuate tena. Pokea ushindi, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea amani, pokea kibali, pokea baraka, pokea neema ya Bwana.
Amen.
Isimame ndani ya maisha yako, ukafanikiwe, pasiwepo tena mapooza, pasiwepo tena kufa kufa, pasiwepo tena kushindwa, pasiwepo tena kushindwa, bali uendelee mbele kama vile wakale walivyoendelea.
Amen. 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 Amena. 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 Amena.